Inakuwaje hapo? Uko safi kabisa, ni siku nyingine safi sana, muda mwingine murwa sana. Tumekuja sehemu hii ambayo kila siku tupo hapa ndani ya Fresh Podcast kuhakikisha kwamba tunakuletea story nyingi, story ambazo lazima zikufikie, na of course tumeketi hapa, tumetulia hapa kuhakikisha kwamba tunakufikishia habari ambayo lazima ikufikie, mastori kibao sana ambao yapo duniani, mambo mengi, mambo makubwa sana, na ndio maanake tuko hapa kuhakikisha kwamba lazima ikufikie.
Naam.
Of course mimi naitwa Shaban Francis na hii ni Fresh Podcast, alafu nina mwanangu kutoka Habari 254. Bana, twende shika usukani tuingie, ama ni kapteni?
Eh, sasa unajua ukitaja Habari 254 lazima pia utaje Bonga Tube, eh?
Lazima by the way, Bonga Tube, kuna Bonga Tube, kuna Habari 254, lakini usije ukasahau nahodha ama pilot fulani hivi Fazul Halid bana ndio anakuendesha ile gari.
Naam. Na Habari 254. Mhm. Mm. Naam.
Wewe unapenda kuendesha gari ama unapenda kuenda kwa baharini? Unajua naweza kuwa nakwambia ndio dereva, labda unataka kuambia wewe ndio nahodha labda,
Mi sana sana huwa napenda nikiwa ndani ya gari na mtu anaendesha.
na mtu anaendesha.
Naam.
Bana, abiria wa Habari 254 na Bonga Tube yuko hapa.
Na Shabani.
Fazul. Uko poa?
Niko poa. Siku imekuwaje mzee?
Siku fresh, tunapambana.
Naam.
Bana, shamra shamra kibao sana, watu wengi. Bana, Christmas inakaa kujaa sana.
Mhm. Aha.
Watu wamekuwa wengi barabarani. Yaani pilika pilika kibao sana. Mwanzo ikifika hii mida ya jioni, mida ya saa 10 10, watu wanaenda, watu wanarudi, wanarejea manyumbani, wengine wanatoka baharini.
Mhm. Watu wanapambana vibaya sana. Mm.
Mwanzo saa hizi bichi zimejaa hivi. By the bichi zimejaa sana.
Aha. Kisa na maana.
Watu wametoka bara, wametoka wapi, wamekuja. Unajua kuna watu ambao ndo mara ya kwanza unakuta mtu mwaka mzima aliahidiwa ukifunga shule utaenda kuona anko yako ama anti yako kule kule coast kule.
Mhm.
Sasa ndo amefika sasa. Bana, wengine wamefika yani mpaka wanajilaza kwa bahari hivi kwamba oya bana, Mungu mwema.
Naam. Wanaogelea ogelea.
Mungu anatenda.
Mm.
Bana, mimi niko poa lakini wewe sijui umekuaje?
Na mimi niko shwari kabisa. Mungu anatenda mambo ama viji mambo tuseme hivyo.
Safi.
Naam.
Okay.
Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nataka leo tuvizungumzie. Ya kwanza ni kuhusiana na kile ambacho wanachokita femicide.
Yeah, femicide yani.
Sasa femicide ni mauaji ya watoto wa kike.
Yes, exactly.
Kwa lugha nyepesi ya Kiingereza wanasema ni mauaji ya watoto wa kike. Sasa ukiangalia vizuri unapata kama wahusika wakuu ni wanaume ambao mara nyingi society huwa wana expect ya kuwa wawape ulinzi akina dada, unanielewa?
Yeah, sure.
Sasa hao ndio tena wanageuka kuwa katili na kuwalazimisha kuregesha vyombo kwa muumba.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona taarifa fulani imetolewa na Rais William Ruto ambapo ametoa ahadi akasema kuwa atajaribu juu chini kuhakikisha kuwa asasi za kiusalama zimeweka mpango kabambe ya kuhakikisha kuwa maisha ya mtoto wa kike imelindwa, na watu wakaanza kujiuliza maswali kibao kwa ajili tamko hilo limezua hisia mseto. Wanajiuliza sasa, we unasema kuwa mtaweka pembejeo za kuwalinda watoto wa kike na mtoto wa kiume itakuwaje? Kwa maana wanaume pia wanauawa pia, watoto pia wanauawa pia, unanielewa?
Yeah, tena sana.
Lakini sasa ile hali ya mwanaume kuuawa ama mtoto kuuawa ama mtoto kupoteza maisha ama mwanaume kupoteza maisha haiangaziwi vile mtoto wa kike kama amepoteza maisha.
Yeah, sure, of course. By the way, na vile unasema kwamba watoto pia wanaenda, kuna wanaume na of course hata nadhani hata mara mingi sana dunia inasema ndo wanaume hawaishi sana kwa sababu wao ndo wako kwenye mashughuli mengi sana, lakini mi nadhani hivyo unasema, I think ni hiyo kuangazia kwamba hivyo unasema kuangazia mara mingi vijana ama mauaji ya vijana ambao wanafanyika wanaume mara mingi yanafanyika sana, lakini nadhani ni vile ni focus.
Naam. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Mimi I would say ni focus.
Focus.
Sometimes ni ile focus hivyo unasema kwamba focus mara mingi saa hizi kumekuwa zinafanyika, lakini je, wanaume wanaenda, lakini kitu cha haikai. Mimi nadhani dunia inachukulia kwamba wanaume wakiuawa mara mingi yani sio news sana, ni kama ni kawaida bana, wanaume wanaenda wanakufa ovyo ovyo.
Mm. Ama ni jambo la kawaida. Mm.
Unaona kama vile tulikuwa
Kama kuna wakati fulani msanii Fid Q ni msanii wa kufoka, Farid Kubanda, Mzee Mbuzi ama Ngosha the Don.
Farid Kubanda.
Kuna wakati fulani alikuwa anasema kuwa Simba ikimng'ata binadamu sio habari, lakini binadamu akimng'ata simba ni habari ya kusisimua.
Sio habari. Yaani ni habari kubwa sana kwamba iliendaje.
Kabisa.
Ni ama umbwa. Umbwa akikuuma saizi ya kawaida, umbwa ni kawaida, lakini wewe Fazulu umeumbwa.
Itakuwa ni habari ya kusisimua.
Itashangaza sana, itakuwa ni breaking news sana. Kwa hivyo me I think hiyo case ndio ina happen. I think that's the same case that's happening now kwamba vijana sometimes waangaziwi.
Naam.
Vijana mara ngapi vijana wanapigwa marisasi, vijana wanauawa ovyo ovyo, vijana wanapatikana labda wamefanyiwa, kwa sababu vijana mara nyingi wanajiingiza pia kwa madeni mengine, lakini pia vijana wanamalizwa sana.
Naam.
Lakini sasa focus haiko sana kwa nini? Lakini mtoto wa kike akienda, nadhani ndio maana inakuwa news.
Mtoto wa kike.
And pia ukiona kama last time, hata sio last time, kama saizi pia kuna kuanga na hiyo notion kwamba watoto wa kike wanaangaziwa sana. Kama saizi mashirika mengi sana kulikuwa kuna hiyo kwamba mashirika mengi yakienda mahali unaona ni yana focus sana na watoto wa kike.
Girl child.
Girl child, girl child, girl child, alafu boy child vipi? Kwa sababu ukiangalia kama kuna time tulikuwa unaenda wakienda mashirika mengine yanaenda kutembelea labda watoto wa kike huku ndani ndani labda kwa mfano wanaenda kuwapelekea sodo.
Naam. Naam.
Wakienda kuwapelekea kule sodo, wakienda kule wakipatana na shule wanawatenga kama ni mixed hivi, wanatenga vijana, vijana wanakaa kule, wasichana wavulana, samahani, wavulana, kwa sababu wenyewe wa vijana ni wasichana na vijana na wavulana ni youth.
Naam. Youth, eh?
Wanawatenga wavulana kando, alafu wasichana wanawatenga kando, ama hata vijana wavulana wanaambiwa endelee na masomo, wasichana wanaitwa kule nje, wanapewa mentorship, wanaongeleshwa vizuri, alafu wanapewa zile sodo. Alafu wakipewa zile sodo, ni hivyo. Yaani wasichana wameongeleshwa na wamepewa sodo. Vijana hakuna hata mtu ameongea nao. Yaani kwamba mwanaume atavumilia, mwanaume hana mambo na sijui na mambo na hizo periods nini, hana hiyo shida.
Naam.
Mwanamke ndio ana hizo shida nyingi sana na anaweza pata mimba. Ila unasahau pia, bado nikitoka nje ya mada kidogo, unasahau kwamba wakati unaenda kufocus na watoto wa kike, mnawasaidia, mnawamentor, mnawaweka sawa, msipate mimba za mapema, msifanye hivi.
Naam.
Ule mvulana umemwacha, hujamuongelesha. Lakini jiulize swali, hao hao watoto wa kike ambao mna labda mara mingi mnawapatia mentorship, mnawasaidia, wanaenda kuolewa wapi? Wataolewa na nani? Ndugu zao ni akina nani? Ni wale wale ambao hamkuvalia mentor, unaona? Of course unakuta, ndio maana unakuta hata kama mara mingi wakija baadaye wakishikana, ama kwa sababu visa vingi za watoto wa kike ambao wanaenda baadaye, unakuta nyingi ni za relationship. Lakini kuna pia mwingine hiyo report vile ametoa, kuna sana wengi ameenda sana, si ndio? Kama hata kuna mwingine, kuna presenter fulani wa radio fulani
Radio 44.
44, uliona? Na ni mwanamke mkubwa, almost 33 years, alipatikana kwa boyfriend wake na mwamba amesepa, kwa sababu of course hata imeonekana nadhani kuna injury hapa, kisu imemdunga.
Naam.
Unakuta ndio demo amepata mentorship, ameongeleshwa fresh nini na nini miaka yake yote primary, secondary, amekuja ameongeleshwa kweli, na hata hataki mambo ya vulana kweli, na ameondoka. Akimaliza anahitaji mwanaume, anahitaji boy, lakini yule boy hajaipata mentorship hata siku moja, hakuongeleshwa hata siku moja.
Lakini nini Shaban, si pia inafuelewa ya kuwa siku hizi kuolewa ama kuoa huwa sana sana si kipaumbele.
Unaelewa? Of course si kipaumbele, lakini nadhani si lazima, lakini hakuna mtu nadhani unless wewe unataka kwenda kuwa labda wale mapadri na nini na nini na sister, mimi nadhani kitu kama hiyo, lakini kwa njia yako tu ama mapambano yako tu lazima utahitaji tu. Sidhani kama unless wewe ni tofauti, lakini lazima utahitaji, ama jina Fazul litaishia kwa wewe, ukienda litaishia hapo hapo. Lakini I think lazima, but si semi kwamba siegemei sana kwa mahusiano. Siegemei sana kwa mahusiano.
Unatisha mzee.
Sitishi. Kwa nadhani ni kitu ni kama ni basic. Yaani wewe unaweza sema mimi yani sitaki kuingia kwa mahusiano, nitakaa hivi mpaka nizeeke, uko mzee kabisa uko hivi, yani una mjunior, una Fazul Junior, yani ni hivyo mpaka umeenda.
Naam.
Na ni sawa, ngumu, lazima utahitaji tu. Lakini pia I think vile mimi nadhani ni focus tu iko tu kwamba watoto wa kike wanaenda sana, ni kwa sababu inakaa ni kitu tofauti cha kitofauti sana, si kawaida.
Lakini wanaume, mi hata I think kesi za wanaume ambao wanaenda ni ndo kubwa.
Wanaume.
Ndo kubwa. Wanaume ndo kubwa.
Lakini nini hii femicide inaonekana imekuwa serious sana. Ukiona kile ambacho rais ameamua kupaza sauti, inamaanisha kuwa jambo hilo limekuwa serious zaidi.
Of course na mi nadhani ni pressure pia.
Unaona?
Of course kule lazima anapata pressure.
Kama takwimu ambayo ilitolewa juzi juzi ilikuwa nasemaje?
Inasema ni watoto 97 kwa siku 90. Kwa miezi mitatu watoto 97 wa kike ambao wanasema wameona.
Miezi mitatu. Kwa hiyo kwa hesabu nyepesi inamaanisha kuwa kila mwanadada anauawa kila siku.
Kila siku for 3 months, na kuna time kwa siku labda wawili, kwa sababu ni 97 kwa siku, inaweza kuwa labda kuna wawili, kuna mmoja, kuna wawili, na hizo visa yani vya maajabu ajabu, si ajali, anakutwa labda kwa nyumba na akipatikana kwa nyumba amepigwa, amekatwa, ameumizwa.
Inatisha mzee.
So na hata huyo ambaye wa radio 47 44 ndo nimeona ndo angalau ndo mkubwa. Wale wengi wamekuwa wakienda ni wadogo sana.
Huyo wa Radio 44 unajua walikuwa wanasema kuwa majirani walikuwa wamepata vurugu vya kifibocheza ndani ya nyumba. Unaona? Sasa hakuna vile wange intervene kule kwa maana hata sauti ya redio ilikuwa juu. Unaona?
Oh, huh.
So inamaanisha kuwa maybe kwa mantiki hiyo yule ambaye alikuwa anatekeleza mauaji alikuwa anafanya hivyo kama sauti ya redio iko juu ndio angalau asisikike. Unaona?
Lakini
So majirani sawa wakashindwa vile wanaweza ingilia kati watulize mambo.
okay, and then hizi vitu vina happen sometimes, na unakuta majirani pia hata hawataki kuingilia. Utakuta siku hizi unajua si kama kitambo, ukisikia vurugu kwa jirani mara mingi ni ngumu sana.
Yeah.
Usikie wewe neighbor wako anapigana, ni ngumu sana uende
By the way, unajua kuna mtu mwingine ambaye alipoteza maisha hivyo. Amesikia mtu amevurugana na mkewe, wanapigana ndani ya nyumba. Sasa jamaa akaenda kusave. Unajua alichapwa kisu.
Na ni juzi, si ndio? Nimeona baadhi ya story ni juzi.
Chapwa kisu eh.
Aya, ameenda unaenda kushikanisha watu wawili wamepigana, una oi oi, msipigane, msipigane, msipigane.
No, yeah.
Yaani wewe mwa.
Unashtukia tu kisu shingoni.
Sasa hebu niambie. And then saizi kuna hiyo mentality kwamba ati watu wawili ambao wameshia kitanda pamoja uwezi wachana nao, yaani wewe uwezi, ama wengine unaenda unawatenganisha, hey bana, msipigane, msipigane, msipigane.
Wachana nao. Wasema mandugu wawili wakipigana, chukua jembe ukalime.
Unaona ni kama hiyo methali hivyo sasa, kwa sababu ukiingilia unaweza watenganisha kweli, lakini wanapendana, alafu kesho kesho mpaka wakaenda mpaka wakatengana, kesho umeamuka, hata umeamuka nje unapigwa na ile jua upate vitamin ni gani, W ama ni D ama ni Z?
Ah. No. Vitamin D mzee.
Ni D. Ah, sijaanguka, nilikuwa nafikiria W.
Kirutubisho cha maana sana kwenye mwili wa binadamu, vitamin D.
Kirutubisho cha maana sana ambacho
Sasa unajua vitamin D ndio huwa wanasema kuwa ili uwe na mifupa ambayo
niko vizuri. Lakini nadhani huku tuna yetu ni zaidi kwa sababu jua ya huku noma.
inaweza stahimili Vitamin D.
Jua ya huku noma. Unajua watu watoka
Unajua vitamin D huwa inapatikana tu asubuhi.
lakini sisi tunatoka mapema bro, jua inakupiga mpaka unapata vitamin D ile ya mchana kwa sababu inanikali, W inakupata pia, yani inakufinya pia inayeyushwa.
Alafu nashtukia hiyo D pia inayeyushwa pia. Okay.
Sasa unaona, waweza kuwa umeenda unakunywa sharubati yako asubuhi unapata vitamin D. Wale watu ambao uliwatenganisha jana, unaona wametoka pamoja tena wameshikana mkono, unashangaa du. Na wewe ndio unakuwa mbaya tena, hata hakuongeleshi sasa.
Na unadhani ni mikakati zipi ambazo zinaweza wekwa kuhakikisha kuwa mambo haya yamemalizwa?
Wanakuona mbaya. Mimi hata of course ni sawa kwa gava kujaribu, lakini si, itafanyaje kwamba ati
Ama ile sensitization ndio ipo kuhamasisha?
mi kwa ndio nasema itafanyaje kwamba ati itakuja kwako ikuweke kamera? Hapana. Sensitization ndo zaidi, kwa sababu pia nadhani ni hiyo tu sensitization kwamba yenyewe wasee wapate hiyo mentorship kwamba mtu ambaye yote kwa mahusiano at least hiyo mentorship iwe zaidi, iweko kila mahali, hiyo hamasa iwe sana.
Ama serikali ndio iweke mikakati ya kuhakikisha kuwa kila mtu amepata usalama wake.
Lakini utapataje? Nani atawekewa askari kila mtu kwa mlango? Wewe unajua utakiwa vipi?
Si kuweka askari kwa milango mzee. Kila ambacho unafaa uelewe, kuna sensitization inafaa ifanywe kuhusiana na swala kama hilo.
Ambayo ndio muhimu sana.
Unaelewa? Kwa ajili ya hao akina dada ambao tu baadhi yetu wanawavuruga na kuwafanya wanapoteza maisha ni madada zetu. They are our wives, girlfriends and friends. Because kila shetani huwa ana Mbuyu wake. Unanielewa? Na kuna mtu pia ukimwangalia vizuri unaweza pata kama okay, mlikuwa kwenye mahusiano mkazinguana, kila mtu akachukua hamsini zake na kusepa na kijiji, unaelewa? Lakini huyo mtu pia ukimwangalia vizuri, kuna time alikuwa amekupa furaha.
Yani ni mtu ambaye yani kuna muda
Kuna muda fulani aliwaileta furaha kwenye maisha yako.
alikuwa ni ua.
Alikufanya ukatabasamu, unaelewa?
Leo ua limenyauka kidogo.
Yeah. So the best thing huwa kile ambacho mimi huwa najaribu kuhamasisha watu wafanye, tuseme kwa mfano kama mko kwenye mahusiano alafu ugundue ya kuwa mpenzi wako ni mtu ambaye anapenda vurugu, the best thing to do is just to jitoe tu, jitoe tu mapema.
Na mapema. I think hiyo sasa ndio nadhani that's one of the biggest sensitization ambayo inafaa ifanyike, kwa sababu of course kabla mtu akudunge kisu hauwezi dunga mtu unampenda tu, yani kwa sababu umevurugana leo, haiwezekani. Ni kitu ambacho
Imekaa ikiongezeka.
kinajipika kwamba leo kidogo, kesho kidogo, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa.
No, no.
Although pia ni vizuri kabla tujafika huko kwamba jamaa kwanza kuwe na hiyo sensitization kwamba yani in case umegundua mwenzako ana issue amefanya labda sema, unajua pia unaangalia kwamba mbona huwa tunagombana, tunagombana kwa sababu gani?
No.
Ukishajua hiyo sababu, wakati umefika huo umeona hiyo noma, afadhali utoke. Mimi nimeona watu kama hawa, watu ambao wakikasirishana wanapeana. Unajua nishaona kama wazungu sometimes, kuna time nilikuwa naona filamu fulani, jamaa walikuwa wakikosana, wakiwa na issue na ni break kweli, na kwamba si kwa dharau kwamba bwana mimi naomba bwana nipe muda
Wanapeana break. Wanapeana break inamaanisha kuwa mtu anatoka anaenda alafu atarudi baadaye baada.
na kwa amani kwamba bwana mimi nipe space, wanasema space, nipe space, wanapeanga space kweli, hata kama ni una nyumba mbili bana, yuaenda kule, wewe wabaki huko, alafu uenda na hasira zako kwanza, kesho hasira, kesho tukutane we speak. Kama haiwezi, yani hamna sijui tupigane kwa sababu tulipendana mwanzo, wewe unaenda mimi naenda.
Unajua kuna wengine huwa wanasema ati nipe space, lakini sasa ile hali ya kupeana yeye kupata hiyo space ni kuingia kwenye mahusiano mapya, yani ana experiment.
Labda sasa hiyo tofauti, hiyo noma hiyo, mimi si ya, mimi I think ni ile tu space kwamba bana, acha mimi nitulie mwanzo, like ni ile hasira, 'cause of course hasira hasara, kwamba ukishajua kwamba mimi nikiwa na hasira tayari, nikiona huyu jamaa amefanya makosa ninaleta vurugu, create space, jipe space kwamba bwana wewe, acha tuondoke, acha tu kwamba nipe muda mwanzo nifanye mambo yangu kwanza kwa muda, unanielewa?
No.
Mimi I think that hiyo inaweza make sense kwanza, kwa sababu ukisema
Nikuulize Shaba, nikukatishe kidogo, pole.
hamna noma noma.
Tuseme ile hali ya mpenzi wako kukuzingua, wewe ni hatua zipi ambazo unaweza chukua kuhakikisha kuwa uko salama na pia yeye yuko salama, kushinda usalama wenyewe?
I think ukishagundua kwamba kuna noma, hakuna siku vita itatatua chochote. Acha nikwambie, alafu tuseme bwana mimi na mahusiano na wewe, alafu nimekamata na jamaa, yaani na wewe akili zako ni timamu, na wewe mwenyewe ulijua kwamba bana nimeacha mchizi wangu kwa nyumba, and then nakupiga ndo nilazimishe ama ndo nitoe hiyo memory ama nifanye. Haiwezi toa bwana, kwanza hata kupiga ndo unazidi. Acha unaona ukimkamata alafu umpatie vita ndo unazidisha, kwa sababu sasa unabidi utafute suluhu, ujue kwa sababu gani mbona mpenzi wangu anafanya hivi na nini, ndio at least upunguze. Lakini ukianza sema sijui ati ni vita, ah bana, umechoma bana, haitasaidia.
No.
So I think kitu naweza fanya ni kuipeleka tu vizuri tu kwamba bana, mimi sina issue, nimeona umepatana na mchizi fulani, naona ni kama mnaendana, inaweza kuwa labda mimi nimekuwa labda nimekuudhi ama labda sasa saizi labda hasipendezi tena kwako, ila mimi ningependa tu yani kila mtu apige shughuli yake roho safi.
Tusiachane kwa ubaya.
Tusiachane kwa ubaya kwa sababu sisi ni watu wazima. Na umeonyesha side yako, umeonyesha tu kala yako vizuri kwamba bana mimi na mchezo mwingine na siwezani kutulia na wewe. Lakini kwa uzuri hatuwezi kawa sisi wawili, hatuwezi kuwa wanaume wawili kwa nyumba, ni mmoja. So ni tujitoe tu kwamba bana nenda tu. Inakuuma lakini inakukata huko ndani, unasikia hivi kama ile heartbroken, ile nini nani alikuwa heartbroken kama ile ya Gachagua hiyo, unakuwa zaidi sasa, kwa sababu zaidi sasa, zaidi zaidi ile ya Gachagua.
Ha? Hiyo Gachagua unaweza linganisha na hiyo?
Ah, hii ni noma.
Yeah.
Lakini Gachagua pia noma, ile ni kali, unaelewa?
Ile ni heartbreak.
But ni kukubali tu kwamba bana, oya, huyu ashapata mchezo mwingine, na hauwezi lazimisha mapenzi. Haki ya Mungu, huwezi lazimisha mapenzi. Mpe space bana.
Wanasema accept and move on, yaani kubali na usonge mbele zaidi ya Injili.
Kuna watu wanahepa. Kuna mtu anasema ni sawa tu na anajifanya hapo na anahepa.
Kwa hiyo nyumba na anaenda kabisa. Mimi nimeona visa kama hizo, jamaa anaenda kwamba kama ako hapa anaweza jifanya basi ni sawa, jifanya sasa mbona alafu kesho jamaa anaenda. Hiyo jiseti kwamba bwana anahepa anakuacha hapo na anaishi maisha yake. Mimi I think ni ku move on tu. Move on ndo kila kitu. Mimi sidhani kama kuna haja ya vita. Ku move on ndo the solution. Na mkisha realize kwamba mmeanza vita kama hivyo, na mmetafuta ni mtafuta ushauri. Mmetafuta ushauri na muwe na mtu ambaye ako karibu, sababu ambaye mnaweza communicate naye.
Ambaye amehitimu pia kupeana ushauri na saa.
Ambaye amehitimu, mtu ambaye kama kuna noma nikikwamata na issue, hata usiniongee, usiniambie mimi. Nenda kule, mpigie simu mwambie bana mimi nimekamata Fazul akifanya hivi. Alafu sasa ndio mkuje mpige kikao. Ikishindikana usilazimishe. Tena kweni marafiki wa maana kwamba bana aweza kuwa ni mambo ya Mungu. Unajua tunaambiwa vitu vingine labda ni kulazimisha. Inaweza kuwa hata Mungu hajasema hivyo. Mungu hata kusema hivyo. Kumbe wako wako huko sijui wapi.
Nasema mambo ya Mungu.
Ama hajazaliwa tena. Dunia hii. So ni kumove on tu na kulet go bana. Ndio maana itasaidia sana kupunguza hizi visa.
Naam.
Lakini wewe una wataka tu.
Aha.
Wataka tu. Ile hasira inajaa. Najua roho ya mtu inaenda inajaa inajaa inajaa. Sasa siku moja inafika hapa, ikifika hapa ile hasira hawezi, ile hasira yani haitambui chochote, haitambui mnyama ama nani.
Maji yamekufika shingoni.
Unajua kufika shingoni. So I think kupata hiyo mawaidha, uwe na mtu ambaye unaweza ongea naye, alafu ukiona haiwezi, mara tunapigana, mko na malumbano, ni kama yani like vile ilianza ni kama haiendi.
Naam.
Jitoe na mapema, jitoe Januari, usisubiri Disemba.
Aha.
Haya, Disemba itakuwa noma, utakuwa huna hela.
Ah, Shaban, umesema jitoe Januari, usisubiri Disemba.
Jitoe Januari, usisubiri Disemba.
E bana, ningependa kujua pia umeshawahi kula kitoweo ambacho kinajulikana kama mtura?
Sana. Mwanzo mimi nilikuwa Nairobi, ni Nairobi nakumbuka kuna sehemu nilikuwa nikipita.
Naam.
Ile sehemu ilinimalizia hela sana.
Na samosa.
Mbaya. Hiyo sehemu nilikuwa nikija niko na hela.
Mtura.
Yaani mtura. Yaani naja hebu nikatia ya 10 hapo. Ai.
Na ni tamu sana.
Nikatia ingine ya 10. Ingine hebu nikatia ya 30 hapo. Waelewa? Ile nauli nilikuwa nayo ya kurudi kesho kwenda town nishamaliza. Na hata hiyo nimeweka kwa karatasi simalizi, sifiki kwa nyumba. Nisha bite, nisha bite, nisha. Nilikuwa natamani sasa mpaka nikaanza kujifunza. Sitapita hii road.
Siku moja unakula mtura ya jero ama buku eh?
Ya jero. Walai namaliza.
Mzee.
Nilikuwa addict sana. Na sio mimi, tuko hapo tuko laini hapo mademu wanaume. Wana kwanza wale mademu wajifanya kazini. Tena unajua ni jioni jioni saa moja moja hivi. Hakuna mtu anakuona fresh. Nikasehemu tena nikachochoro hivi. Hata na tamu sana. Mademu na nini mnakula nini na nini. Ilikuwa poa sana.
Na samosa.
Sana. Kwanza nilikuwa nakula sana town, kwanza town.
Samosa ya nyama ama pojo?
Nyama. Pojo hata by the way, pojo unajua nimeziona huku Coast sana.
Kuna pojo, kuna
Lakini Nairobi za viazi, viazi mimi simendi viazi, viazi ni kama nyama ndio sana.
viazi, kuna nyama.
Na nyama ndio inaliwa sana sana. Hata nimeona viazi ni huku na pojo ndio sana. Huku hata ni ngumu kupata za nyama labda hoteli hoteli. Lakini jiji ni nyama. Nilikuwa nakula sana. Za 50 nilikuwa naletewa kwa darasa huko. Kwa darasa nikiwa haso naambia jamaa fulani wananiletea tena moto.
Aha. Umeshawaenda gatuzi la Narok
Nimeenda.
mara ngapi?
Nimeenda kama mara 4 hivi. Nimeenda kikazi. Nimeenda kikazi mara kama 4 hivi.
Umeshawahi kula mtura huko?
Sikumbuki, sidhani kama nilikula lakini sikumbuki. Sikumbuki fresh lakini jiji nimekula sana, lakini huko siku hata huko nimekula, mitaa mingine nimekula. Na hata siwezi kumbuka kama nilikula hizo, sikumbuki.
Aha. Next time ukirudi Narok kuhakikisha kuwa uko makini zaidi, kwa maana kuna vijana wawili, hata sidhani kama ni vijana, ni wanaume wawili ambao wamefumaniwa na wanavijiji wakiwachinja mbwa, unanielewa? Na inaaminika kuwa nyama ile ingetumika kutengeza nini?
Hizo samosa na mutura.
Mutura na samosa, sana sana mutura, unanielewa? So inamaanisha kuwa kama umeshawaenda kule sehemu za Narok na ukavizia mtura, umeshawaionja nyama ya mbwa.
Aha. Ama unajua ukitaka kujua vizuri kama umeenda Narok kwa kula, ukiona siku hizi uko na mbio mbio nyingi, mwamba.
Nyama mbwa.
Kama una mbio ulienda kwa kula, alafu baadaye maisha yako yakageuka una mbio nyingi, mwamba.
Eh.
Na kurandaranda ovyo ovyo, hujui mbona maisha yako hivi unaranda randa tu.
Ni kubaya.
Oya.
Rudisha memory. Lakini mimi sidhani kama unajua mimi unazurura sana.
Da. I say.
Sidhani kama nilikula kwa sababu lakini mimi sidhani kama walikamatwa kwenye kitendo wakichinja, lakini unajulikana kama sasa Fazulu ni jamaa wa mturaa.
Noma, noma. Ndio. Aha. Ndio.
Hapo tukupata na umbwa unachinjwa.
Ah, sasa unajua yule jamaa wa mtura yule nadhani yeye huwa anauziwa tu nyama. Lakini haizi hoji hii ni nyama ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, kwa ajili si huwa wanasema nyama ni nyama.
Bora tu nyama ni nyama. Kwanza mtura ni mtura ya mbuzi.
Ya mbuzi, ya ng'ombe, swara, ya ngekewa, hadi punda pia.
Punda hadi punda. Ngekewa ndo nini?
Ngekewa ni mnyama fulani huwa anapendwa sana, ni mnyama pori eh.
Nishasikia jina. Oh, mnyama pori.
Huwa anapendwa sana na wanyama wengine. Yaani huyo ngekewa kama huwa amekaa mahala fulani, unapata kama wanyama wengi wamemzingira.
Oh.
Wengine wanamtomasa, wengine wanamkumbatia, unanielewa?
Aha.
Ndio kwa maana Waswahili huwa wanasema kuwa una bahati ya ngekewa ama we ni ngekewa, unanielewa?
Ngekewa. Ah, ningekewa. Esther ningekewa.
Sasa ni ngekewa. Sasa inamaanisha kuwa yaani ana bahati ya ngekewa.
Ah, ngekewa eh.
Sasa angekewa ana bahati ya kupendwa na wanyama wengi pale porini, unanielewa?
Okay. So but me I think wao sio wanajuanga pia. Wao wanauziwa pia wanajua.
Wewe huwa unatumia nyama?
Mimi natumia nyama sana, nala nyama sana na red meat zote.
Red meat, white meat zote.
Mimi napiga nyama zote.
Da, mzee.
Napiga nyama zote na umenishtua ila nikasema umejua because of course mara mingi tukienda kama huko jiji. Kwa sababu wachana na Narok. Narok hata ni mtaa tu. Jiji mimi naona, lakini hata sio Narok.
Ukiwa Narok kuwa makini bana, hata jiji pia, kwa ajili jiji na Narok si mbali vile, wanasafirisha nyama.
Kwanza mimi nadhani jiji ndio sana. Ah, mwanzo jiji. Afadhali hata Narok. Narok unajua pia ni mtaani hivi nini na nini. Me I would say ona itwaje? Jiji. Me I would say jiji ndio noma. Me I think jiji ndio noma.
Jiji ndo balaa.
Ah, jiji balaa. Kwa sababu gani? Jiji ndio watu wako mbio. Unajua Narok at least kuna watu wako ni kama nyumbani wengine, lakini jiji kwanza, jiji hizi chakula za street tunazikula sana.
Ah, street food.
Street food kwanza, hata unauliza nani hii nyama ni ya nini? Na imekaangwa tena ni tamu, ni nzuri. Umuulizi na tunakula sana. Mimi kwanza I think jiji kwa sababu mara mingi watu wameshikwa jiji. Hata Thika kuna jamaa alishikwa.
Ah.
Alishikwa last month but when I guess alikuwa amebeba ni fetus.
Fetus.
Mtoto ambaye nadhani alizaliwa alafu alizaliwa njiti.
Njiti. Wanaita njiti kwa Kiswahili.
Kwa sababu sema njita.
Njiti.
Kwa sababu sana ndio njita.
Inafaa ile ameza njiti eh?
Njiti. Sasa akakamatwa, alikuwa anashuka kwa tuktuk hivi. Alafu ile bag alikuwa amebeba ikaanguka ikateleza, mtoto akatoka. Na ikasemekana kwamba nduru kwamba jamaa huwa anafanya hizo kazi za kuuza mutura. Ilishangaza watu sana. Hiyo story ipo online, unaweza itafuta. Ilinishtua sana. Unaelewa Thika? So of course, so mimi nakwambia jiji bro, jiji manzee ndio watu wanakula vitu vyote. Ona jiji watu wanakula kila kitu. Hata wewe waweza kuwa umekula mbwa kama 8, waweza kuwa umekula paka.
Kuna kila, yani kuna kila aina ya biashara.
Jiji kuna aina ya kila biashara. Waweza kuwa hata wewe umekula paka kwa sababu wewe ni wa jiji bro.
Oh, kwa hiyo inamaanisha kuwa kama unataka kuwa salama, inamaanisha kuwa sasa inafaa ukule tu nini, samaki
I mean, I think samaki, tena samaki mwenye unamuona.
na kuku,
Kuku utakula hata mwewe. Kuku unakula mwewe, hata hizi kunguru unaziona huku. Mimi nimeona. Nimeona maniga wakizipiga.
ama yange yange.
Yange yange.
Yange yange, kuna ndege fulani huwa ni white, ni mweupe hivi, alafu anapenda kula kupe kutoka kwa ng'ombe, anaitwa yange yange.
Nimeona. Sasa angalia. Unaona sasa. Lakini kunguru nimeona kunguru.
Kunguru pia.
Kunguru wa black huyu. Kuna time nimeona maniga fulani wakiwawinda. Nikawa nauliza mnawinda wa nini sasa mna mandege? Ili kuku brother.
Kunguru analiwa?
Jamaa wanakula paka kunguru. Sio ndo nakwambia ukienda kule kula kuku, unaweza dhania hiyo mguu paja, sema ni paja la kuku mdogo tu hivi.
I see.
Lakini ni kunguru.
Kunguru ya.
Na sio huku, yani ni kila mahali. But huku zinakula. Kwa nimeona jamaa kuna time baadhi.
Ati paja la kuku mdogo, lakini paja lenyewe limekomaa, inakuwa aje?
Una kuku wazuri bwana, Fazulu una kuku wazuri sana.
Kuku wa kienyeji eh?
Kwani unawalisha wapi? Kienyeji. Tena wanakula kienyeji. Unaelewa? Mpaka kunguru maniga wanakula. Kama nimeona pia kuna time, baadaye kuna time tulikuwa tunapiga raundi, tukaona watu wengi sana wamekusanyana mahali wengi. Kasema labda ni jamaa amevamiwa, labda ni mwizi nini. Kufika pale tukasikia kuna ni tumbili, sio tumbili, gorila, kitu kama gorila hivi. Alikuwa amekamatwa.
Amepatikana, amepotea mbugani kule, akaja huku mjini. So kuja jamaa amemfukuza nini na nini, ameingia kwa nyumba kama hapa ndani nyumba. So jamaa wanang'ang'ana wamtoe nini na nini, wanampiga mawe. Kongo.
Kule sehemu za Kongo wanaliwa wanyama hawa, ngedere, tumbili, chimpanzee, monkey, hao wote ni kitoweo.
Kongo na huku. Wewe
Ha? Nini mimi?
waweza kula?
Ah, labda kama sijajua.
Me I think nyama mbaya ni yenye hujui.
Unajua watu wa nini, wazungu wanasema kuwa what you don't know will never disturb you.
Ni kweli haiwezi kuua.
Unaona?
Kwa sababu hata ukikula saizi nyama usikii ni tamu uende.
Yes. At the same time wanasema fuck around and find out.
Usiambiwe tu ni mbwa.
Ukijaribu kudadavua ndio utajua na utaumia zaidi.
Ndio utaumia. Ndio utaumia. Kwa hivyo afadhali tu kule tu na uende. Yaani usitaki kujua, by then ni kweli ukitaka kujua zaidi ndio at the end of the day ndio unaumia.
Yes.
But I think yani saizi ni kila mahali. Hata saizi tunaongea, inaweza kuwa kuna mwamba hapa labda karibu amechinjia mtu kitu kibao.
Naam.
Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu mara mingi akili zetu nadhani zinatafuta hela tu. We don't focus on who is ni nani anachukua anakula, as long as haina sumu. Bora ni nyama. Na yeye hakuli.
As long as haina sumu ama at the same time as long as it is not you.
As long as it's not you na haina sumu, there's no problem.
Oh.
Kwa sababu hujaona mara ngapi umeenda kwa hoteli ukakuta mtu sima imebaki, alafu sima ikachukua zile sima, unaona zile sima imebakisha zikarudishwa jikoni. Kuna jamaa alikuwa amezishikashika hivi, zinaenda zinawekwa kwa maji moto nini na nini, inaongezwa na nini na korogo hivi.
Zikapashwa tena. Zikapashwa alafu tena zinaletwa.
Ile sima ulikula wewe, mimi nakuja nakula ile ulibakisha yale mabakishi mabakishi, unaelewa? Of course ina happen, vitu kama hivyo vina happen and that unakuta mtu alikupikia chai na maji machafu, hakuosha sufuria, unaelewa?
Da.
Like alikaeka vitu. 'Cause kuna, me I think ni negligence kwamba kuna watu ma don't care, kuna watu wachafu, bro.
Naam.
Kuna watu wako tu like, ah, mimi sioshi, kwani watajuaje nimepikaje? Ndio maana hata unaambiwa kuna baadhi ya hoteli ukienda uingie kule nyuma jikoni uangalie chakula ile, yani ile shughuli inaendaje, mwamba huli tena.
Kuna
Mimi nimeenda mahali ingine nikapata jamaa yuapiga chapati, alafu yuko amesweti kidogo, alikuwa amesweti.
umenikumbusha. Umenikumbusha kuna mchekeshaji mwingine kutoka Marekani alikuwa anasema kuwa kuna mgahawa ambapo ukienda ukiona yule ambaye yuko kwenye jikoni, kwa ajili wale ambao wako kwenye jikoni ndio huwa yani wanasema hawana mvutio, ni sura mbaya tuseme hivyo kwa lugha nyepesi.
Yeah.
Sasa hao ndio wanawekwa
Au kule nyuma washughulike na masufuria.
kule nyuma wafanye viji mambo.
Wale sura nzuri nzuri, oya, njooni huku muuze picha, uzeni sura.
Ndio. So wanasema kuna mgahawa ambapo ukiingia tu hivi ukimwona yule ambaye anatayarisha chakula huwezi tamani kumwona yule ambaye amekukaribisha.
Kwa hivyo ndio maana hata jikoni inawekwa ndani ndani kule, alafu wanaweka kamwanya fulani hivi, hata huoni mtu, ni mkono tu shika.
Ndio. Yeah. Na alafu pia sana sana huwa ukifuatilia kile ambacho anachokila kuku, hauwezi mla kuku.
Oya, nipe samosa hapo. Exactly.
Unanielewa? Sasa wewe ukiletewa tu kitoweo, endelea na harakati za kutendea mwili haki.
Ah, hiyo kali ni kweli. Piga. Sababu usitake kujua alikula nini.
Usitaki kujua, hata usifuatilie.
Na kuku ni wachafu sana. Kwanza kuku hawa kuzurura zurura ni wachafu sana.
Unaona?
Na baadaye ni ukweli wanasema. Yenyewe usifuatilie. Achia tu hapo, wewe kula tu lakini usitamani.
Achia tu hapo.
But anyway, kumaliza hiyo idea, hiyo topic, I think yani tusifanyie watu kitu ambacho tunataka kufanyiwa sisi. Lakini ukisema sijui watu wasifanye hivyo, watu wanavifanya.
Wewe unasema na kuna picha ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii ya jamaa fulani anaosha mboga za majani kwenye bomba la maji taka mzee.
Aha. Kwa sewage kabisa.
Sewage.
Mboga hizi tunakula mchicha mchicha nini?
Mboga za majani, mchicha mchicha.
Aha.
Na kuna jamaa fulani mwanabiolojia aliwahi ukiona mboga ama mboga ambazo zina afya afya, yani matawi ambayo yamenawiri, ni mboga ambayo yamekuzwa katika mchanga ambao una sewage.
Mchanga yani una nguvu, una uzito yani, yeah.
Kitu kama hicho. Unaona?
Whew.
Unajua mboga huwa inanawiri sana kando
Yeah, pembeni yani mahali kuna maji maji yani machembe chembe mauchafu yanakuja yanapiga.
pembezoni mwa mto. Kitu kama hicho.
Aha.
Yes. So jamaa alikuwa anaoshaosha alafu anaweka kwa gari alafu anaenda kuuzia watu. Unaona?
Vile umesema pia, kando na hizo mboga,
So inamaanisha kuwa we are not safe.
we are not safe. Na unaona sasa kwa nyama Ni noma.
Nyama pia wameshavuruga tayari.
Nyama wamevuruga. Mahali ambapo watu wanasema mimi sikuli nyama mimi. Sasa ni kule magreens. Haya ndo hayo magreens.
Greens pia wamevuruga tayari pia.
Haya ndo hayo yametoka kwa sewage. Kwa hivyo vile unasema yani hatupo salama.
Sasa watu wakunywe tu chai.
Yani we are not safe bana. Kuleni sima na chai.
Ya chai.
Na sima ujipikie wewe. Na chai pia ujipikie wewe.
Ha?
Jipikie wewe.
Kwa ajili yule jamaa naamini ya kuwa zile ni mboga ambazo jamaa alikuwa anaenda kuuza, sio hata kutumia kwake. Alikuwa anaenda kuuza.
Of course hata nimeona kuzini nyingi, maana wakizipaki kwa gari, mboga ya kibao wakizipaki kwa gari, of course si mboga zake ni zile za kwenda kule sokoni. Kwa hata kuna time niliona pia kulikuwa kuna chemical fulani wako nayo, baadhi ya watu ambao walikuwa wanauza. Unaona mchicha uko hivi, alafu wanamwaga maji, kuna chemical inachanganywa na maji, wanapiga piga hivi hiyo maji. Waona tayari inaamka hivi.
Alafu inakuwa ni kama iko fresh sana.
Inakaa hivi. Yaani ukiona ikipita hapa na gari, hata sijui utapiga nduru yako yote usimamishe hiyo gari, kwa sababu utasema hizi ndo zimetoka kwa shamba. Kumbe hawa jamaa walipokamatwa, walipoulizwa, wakaambiwa imekaa kwa muda gani? Wakawa wanasema hizi mboga zimekaa wiki moja. Mboga za wiki moja.
Serious.
One week, lakini ukiziona utasema zilitolewa shamba saa hizi.
Ni funny, ni kama mimi pia kuna enzi fulani niliwanunua maziwa. Hizi za paketi hizi.
Za packet hizi. Kampuni hizi za mtaani hizi.
Ni kampuni fulani maarufu, maarufu.
Inajulikana?
Sitaki kutaja jina la kampuni hiyo.
Hawajatulipa.
Sasa maziwa ilikaa pale kwa kitu kama wiki moja
One week.
na haikuharibika. It did not go bad. Na hata sikuweka kwa friji.
One good day.
Nilikuwa nimeweka tu hapo kimpera mpera juu ya meza.
Wiki mzima maziwa inatulia.
Wiki mzima maziwa imetulia tu. Sasa unajiuliza maswali mengi. Kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia.
Hata wajua siku hizi watu wanasema vifo vingi vinasababishwa kwa sababu gani?
Unanielewa?
Unaona hata ukiangalia pia takwimu saizi, ukiangalia takwimu saizi si kama kitambo. Miaka kitambo hakukuwa na vifo vya kirahisi rahisi hivi. Unaona, wazee wetu walikuwa wakikaa sana. Walikuwa wanapiga miaka karibu 100 100 100. Yaani unasikia ni 100 100 100 100 100 100 kabisa hivi.
Hata kuna nikukatishe kidogo, kuna ndugu ya babu yangu ambaye aliregesha vyombo kwa Muumba siku 5 zilizopita.
Unaona?
Inafanya ndio matanga.
Samahani, pole pole. Pole.
Ndiye alikuwa last born katika nyumba kina babu yangu. Yeye kuna wakati fulani mnaweza kuwa mmeweka vitoweo hapo, kuna mboga za majani, sima, samaki sato ama sangara ukipenda. Kuna nyama pia. Sawa. Wakati fulani pia mahindi ya kuchemshwa. Sasa unajua watu wanakimbilia tu nyama, kuku, nyama, kuku, samaki.
Of course kila mahali
Yeye anasema nisaidie na sima na mboga.
yapiga.
Jamaa amekaa
Yaani mnafurahia, mnadhania ni bahati ati anko babu hataki kula nyama. Kumbe mwamba anajua siri.
kuna vitu anazingatia, anajua siri, na amekalia tu.
Ana siri, anajua siri.
Sasa unajua ile siri pia akijaribu avujishe hiyo siri, inamaanisha kuwa atakuwa anawalazimisha mfanye kile ambacho hamuhitaji ama kinyume na matakwa yenu.
Mhitaji mtaanza.
Unanielewa? So tulikuwa tunajiuliza maswali mengi sana, huyu mzee sasa hii inakuaje hii? Kwa ajili mara nyingi yeye huwa anasema tu anisaidini tu na sima na mboga za majani, sima mboga za majani. Jamaa amekaa ametafuna mafao mzee, amekaa kwa miaka na mikaka.
Nice, you see now.
Unaona?
Unaona umeelewa sasa. Hivyo unasema mi I think ni hatuko safe popote.
Naam.
Mi nadhani tuko safe in case wewe ni mkulima na pia ni mkulima ambaye hatumii dawa, kwamba hautumii dawa sana kupaa, kwa sababu hata unasema ni mkulima lakini pia wewe bado unatumia zile kemikali kukuza. Kwa sababu pia hata siku hizi wakulima pia kuna mkulima anakuambia amepanda tomato huu mwezi, next month amevuna.
Naam. Mzima mzima tu hivyo.
Unaelewa? Kwani haujanunua kitunguu? Kwani hauni hizi vitunguu? Mimi kuna vitunguu, unajua vitunguu vya kitambo nini?
Lakini hata adili ukiongelea vitunguu, hata hawa kuku
Aha, good. Kwanza nakumbuka exactly.
chini ya wiki 3 hivi kuku ameshakuwa mkubwa zaidi.
Mwanzo hizi kuku za stori za grade. Unajua sasa grade ni kuku ambaye ametengezwa. Yaani ni kitu kimetengezwa, unaelewa?
Wamebadilisha, wanahitaji nini? Visimbojeni ama vinasaba DNA ya kuku.
You see. Like how, unaelewa? 3 weeks kuku wako tayari.
Yuko ready.
Yuko ready. Alafu kwa laini ya kununua kuku yani tupo wengi hapa tunakanyagana miguu kwamba mimi nataka wangu, nataka nikule kuku. Saizi kila mtu anakuambia unataka kula nini leo?
Yaani ukiambia mtu anataka kula chakula, unataka kula nini? Mimi nataka chips kuku. Mimi nataka kuku.
Kuku.
Unaelewa?
Ah.
And then hiyo kuku wiki moja alikuwa mtoto, wiki ya pili ashakuwa mama, ashakuwa mzee, wiki ya tatu tayari amekuwa ameshazeeka kwamba anabidi auzwe.
Amechoka mbaya.
Amechoka wiki ya tatu. And you have to buy hiyo na unafaa kukula hiyo.
Na unajua ukienda pale ukiwaangalia wale kuku hata huwa anashindwa kutembea.
Na hiyo na huko ndo tunakimbia. Kwa sababu si ni kuku feki.
Ni huo amechoka.
Ni kuku tu yuko kwamba ni madawa tu, ni kemikali zinatembea tu kule. Unaelewa? Alafu wewe unamchukua unampiga, unaelewa? Kesho unapiga tena hivyo. Kesho unaenda unakunywa maziwa kama hiyo imeharibika, unaelewa? Haya, unasema leo sitaki kula kuku, acha nikule nyama. Unakula mtura hiyo ya umbwa, unaona? Ama unakula ya paka, unakula kitu kingine. Sio na kurudi na hiyo ya paka pia. Kuna jamaa aliuza miaka 7. 7 years. Unaona mtaa, hata wewe ni funzo. Ukiona mtaa wenu unakosa umbwa, umbwa hazione. Siku hizi huoni umbwa sana zikirandaranda. Ukiona mtaa wako umbwa hazirandarandi sana, jiulize, hata mapaka.
Kuna mtu anawashughulikia.
Kitambo kulikuwa na paka kibao, siku hizi siwaoni. Kwa hivyo pia unaangalia. Unaelewa?
Shampuzi.
So I think hizo vitu tunakula, we are not safe kwa sababu kama umesema mboga ndio zinaoshwa kwa sewage. Wewe alafu sasa to make the matter worse ni kuna watu wanatoa hizo, wanapata zile mboga, wale wa mama mboga wale wakizichukua wanazikatakata. Kwa sababu wewe ni mvivu, unaenda tu straight, nataka zile zimekatakatwa. Unazichukua direct jikoni.
Jikoni.
Unakula na unaenjoy fresh. Tena siku hizi wana hiyo mentality kwamba mboga isiive sana. Kidogo tu usiivishe kwamba ive nini
Wanasema mboga haina damu.
unaelewa? Isiive sana.
Usiivishe sana.
Unaelewa?
Naam.
Tayari hiyo chemical ushakunywa tayari. Nyama, kuna watu hawachemshi nyama by the way. Of course although mimi si ati mtaalamu wa hizo vitu.
Naam.
But I think ni kuhepa hepa. Kwa sababu pia nyama nazo siku hizi pia unakuta pia hata kama ng'ombe iko sawa bado zina makemikali, zimedungwa masindano. I think pia mara mingi watu wanachemsha nyama. Mimi nimeona watu wanachemsha nyama. Mimi hufanya hivyo sana. Inachemka kabisa. Naamini kuna mabakteria fulani naua. Lakini kuna ingine tayari imetoa hivyo tayari. Anakaanga hivyo ndio isipoteze ladha nini?
Lakini wanasayansi pia wanasema ukichemsha sana unaua virutubisho, hizo nutrients.
Hivyo. Wajua sisi tunakula tu enjoy. Hatukuli sijui tuongeze sijui nini. Kwa sababu ukitaka kuongeza hizo nutrients sasa ndio hizo bakteria hazitakufa. Juu hautachemsha. Utaikaranga hivyo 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 tu. Ukule ikiwa tamu zaidi, ukule na hizo virutubisho, unaelewa? Lakini nawe pia bakteria pia umeziweka ndani. So unaona the safer side afadhali tu virutubisho viende, utavitafuta kwingine na mboga zingine. Alafu sasa kuja.
Ndio wanasema ndio kwa maana tuko na magonjwa fani fani sana.
Tuna magonjwa fani fani sana.
Magonjwa ya ajabu sana.
Hata kama vitu kama nini? Ni soya fulani inaitwa vipi? Ile ambayo inakaa kama nyama.
Nini?
Weza ipika ni sosi. Weza ipika pika ki design design hivi kwa dhani ni nyama na ikawa nyama. Kama kuna pia mchele wa plastiki mimi umeona mchele wa plastiki umeona? Mimi niliona sikuamini.
Alafu inakuwaje?
Mchele wa plastiki pia nilipoona nikasema dunia ndio hivyo bwana, tuko safe kweli. Niliona mchele wa plastiki.
Unaliwa?
Si ndio? Kwa hata kuna story pia hata ilikuwa imetrend kwamba kuna jamaa alikuwa amechukua tenda akawa anapeleka mchele na ikawa inaliwa. Na sijui inatengezwa vipi. Na ni mchele mchele kweli. Na unalika kweli.
Asi huu ni uchonganishi tu mzee.
Unaelewa?
Ni ukweli?
Ukweli ni kweli. Yaani saizi hakuna kitu hakiwezekani.
Naam.
Hata hizo viazi bado zimekuzwa nyingi na makemikali. Ni tomato ndo nini? Siku ndio nilikuwa nakwambia mimi kitambo ukinunua kitunguu ukikata kidogo hivi hata humalizi tayari unamwaga machozi. Unaelewa? Siku hizi mimi unaweza kata hata vitunguu 6.
Lakini sasa vitunguu vya siku hizi.
Mimi siku hizi naweza kata kitunguu, wakatakata hata vitunguu zingine hivi, wakatakata tena hata waangalia hivi kabisa hivi. Hakuna kabisa.
Inamaanisha okay, hiyo pia inaweza maanisha kuwa binadamu tuseme ile hali ya, yani ile kuvumilia makali ya nini, makali ya vitunguu.
Unaelewa?
Yani ile hali ya kuwa na huo uvumilivu ndio umeongezeka.
Hamna uvumilivu. Hamna uvumilivu wa kuongezeka.
Because unajua kuna kitu tunaita evolution.
Hamna, sidhani.
As time goes by mtu ana evolve, eh?
Hamna. Hakuna. Mimi sipiki sana na mbona na evolve sana. Na evolve kwa nini sijui. Hakuna hata hiyo. Mimi sipiki sana.
Shava.
Napika mara moja moja. Sasa nitajuaje na inani evolve vipi? Hamna kitu kama kwa bara kila siku. Basi nikienda bara kila siku, Monday to Monday.
No.
Nalia mpaka nakatakata hivi hivi.
Da.
Unaelewa? Kwanza nakatakata hivi mpaka nataka kununua miwani ya kukatakata ndo nikatakata kwa sababu ina, unaelewa, kitunguu, tomato.
I say.
Hebu kuna tomato saizi naweza kununulia nikakwambia ule tomato. Unaona kitambo kwa kule bara kuna tomato unakula.
Naam.
Waweza kula tomato unasikia ni tamu.
Alafu pia ukiangalia size unapata kama siku hizi ni vikubwa vikubwa,
Exactly. Kuna vikubwa una mind. Hata ukatakata ukikula, ukula hiyo tomato unaona kweli ah.
viazi vikubwa,
Yaani unaihisi. Pia ukikaanga unaona kwamba inachukua muda.
ama ndio vile vyakula ambavyo vinaitwa GMO, genetically modified.
Yaani pia hizo pia. Sidhani pia kama, of course mimi sidhani kama ni kitu cha muhimu sana pia kwa mwanadamu.
Sasa unajua sasa wale no, walikuwa wanasema kuwa hivyo vyakula vimebadilishwa visimbojeni ama vinasaba, DNA badilisha.
Kwa sababu mwili zetu ziko very selective bro.
So hivyo ndio vyakula sana sana huwa vinachangia binadamu kupata saratani na hivyo vigonjwa na hivyo magonjwa mengine hayo.
Unaona sasa. Angalia. Hata hizo kuku pia.
Kuku pia.
Wanasema pia hizo kuku za grade grade manini.
Wewe huwa unawala wale kuku?
Na wala hajisahau mwanadamu feki sana.
Serious?
Mwanadamu tuna upuzi sana. Unajua sasa shida ni hiyo sasa kwamba hamna.
Mwanadamu ni mnyama ambaye aliumbwa kusahau.
Yani hatuna, unakuta sisi tunasahau sana kwamba ile wakati noma ikikuja ndo unaanza kula mamboga.
Naam.
Oh, usha realize hivyo. Hata maji tunaambiwa kama huku saizi unaona vile joto iko juu. Kunywa maji.
Aha.
Mpaka kuna watu wanatembea na manini, kunyweni maji.
Saa zile noma imefika sasa ndo unaanza kuwa makini zaidi.
Unaelewa? Ile siku bana umepata tatizo fulani alafu unaangaliwa unaangaliwa unaambiwa ah, huyu jamaa tatizo lako ni maji.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Tunakuona na maji na kibuyu hapo. Unabeba kibuyu tayari hiyo siku. Sasa ndo unakunywa maji mpaka unaambia hey, kunyweni maji unajua.
Profesa Maji Marefu.
Unanielewa?
Eh,
Mimi ndo profesa maji marefu sio hapa ndani.
ndio, ndio. Si unajua ni kawaida. Hiyo ni kitu obvious kwa ajili usiende mbali.
Sasa so unaona usiende mbali. Profesa huyo. Umesema profesa maji marefu.
I say Maji Marefu.
But I think
Profesa Shaban Maji Marefu.
so unaona sisi huwa tunachukulia vitu vingine tu kawaida tu, but vikituzukia ndio tunakuja kusema I wish I knew and this is the right way.
Naam. Lakini kuna zile information ambazo pia ukizipokea ni kama unauziwa uoga. We kula tu chakula.
Kula tu.
Unaelewa? Ipo siku itafika utakufa tu. Unajua wakukufa ni wakukufa tu hata kama amezingirwa na watu wa kwao.
Lakini hapana.
Michael Were Muhusia, mwenzangu pale Bonga Tube na Habari 254 TV huwa anasema kuwa wakukufa ni kukufa tu hata kama amezingirwa na wakwao.
Au sio? Hata kama amezingirwa. Kwamba useme bado niko na watu wetu lakini bado unaenda.
Unanielewa? Sasa kuna jamaa fulani alikuwa anasema kuwa hata uende gym ufanye nini, ipo siku itafika utakufa tu. So usitutishe tishe sisi.
Kwa hiyo usijione wewe ni zaidi.
Lakini sasa usiwe na uvivu wa kuenda kule gym kunyoosha viungo vya mwili. Mimi gym huwa naenda pasi na uoga mzee.
Mimi siendi. Mimi siendi. Wewe kuinua misuli ya nini?
Ha?
Ya kifua ama ya kichwa, ya mguu ama ya nini?
Napunguza utumbo.
Angalia. Sasa sisi tutapunguza nini? Hatuwezi enda kupunguza nini?
Sasa Francis, tuongelelee mwanadada muite Maverick Aoko.
Ya Maverick Aoko.
Wakati fulani pia jina lake la ukoo ni Scoffin Aoko.
Scoffin.
Sasa kuna vile alijipa jina la Maverick, nadhani ni jina la utani kulingana yeye, jina la kazi kulingana na jinsi huwa anavyofanya udambu wake.
La kazi ile.
Sasa juzi juzi kuna hashtag ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya X. Kitambo alikuwa anaita Twitter. Unajua pale kwa Twitter kuna watu wengi sana na wanafanya mishe tofauti tofauti.
Yeah.
Na pia kama we ni mtu wa kufuatilia habari tendeti ama vitu ambavyo vinafanyika humu nchini na vile vile kimataifa, wengi huwa na prefer Twitter ama X. Sasa kwenye mitandao ya X kuna hashtag ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi ya mwanadada ambaye anajulikana kama Maverick Aoko, ambapo alikuwa amenyamaza sana, alikuwa mnyamavu zaidi.
Yeah, sure.
Sasa ikapelekea watu wakaanza kuwa na hofu kuhusiana na usalama wake, unaona.
Yeah, mbona amepotea?
Na unajua ni mwanadada ambaye sana sana huwa anawachamba ama anawapiga tofali wanasiasa, watu mashuhuri humu nchini na wale ambao anajihisi ya kuwa wanazingua.
Oh, so ni mtu ambaye anamulika bwana hapa.
Anamulika kila kitu, anaweka wazi.
Hapa noma.
Unaona, yeye ajali kama we ni rais, naibu wa rais, waziri, we ni DCI, we ni Ezekiel, atakuchamba. Unanielewa?
Oh, so ya anakupata hiyo.
Sasa juzi juzi tu alikuwa ametoa information kuhusiana na, alikuwa na dai kijana wa msaidizi wa rais Farouk Kibet.
Oh, yule Faruku.
Sijui kijana wa Farouk Kibet amefanya nini, vitu vingi tu. Alafu wakati fulani pia akatoa information ya kuwa kuna waziri ambaye alihamishwa katika docket ya ulinzi. Kitambo alikuwa na dhamana ya nini, mazingira, Soipan Tuya.
Yeah, Soipan.
Akasema kuwa kuna vile Soipan Tuya ni mke wa, unajua, unamjua, unamsikia, sio?
Nampata huyo.
Bana, tusimtaje hapa, sasa jiletea shida mzee.
Unaweza potea.
Na kuna vile wengi wanatutegemea kule majumbani, sio?
Au sio? Ndio hivyo.
Naam.
Nataka tupeleke unga.
Sasa ikasemekana kuwa madada amelost. Hiyo hashtag ilitembea kwa siku 3 mfululizo. Ukiona tu pale free Aoko, free Aoko, free Aoko, kila mtu free Aoko.
Free Aoko, yeah, free Aoko, yeah.
Sasa babake mzazi akapiga ripoti katika kituo cha polisi ya kuwa Aoko amefanya nini?
Amepotea.
Amelost.
Hapatikani.
Na unajua huyu Aoko mwenyewe pia, huyu Aoko mmoja pia aliwahi fikishwa mahakamani.
Okay. Kisa?
Kuna mtu alikuwa anadai ya kuwa alichapisha habari za uongo kumuhusu.
Okay.
Unanielewa? Akaachiliwa. Wanasema sijui cyber security, sijui what, misuse of telecommunication gadgets, unatumia simu yako vibaya.
Cyber security.
Unaona? Sasa mwanadada alipatikana katika mpaka wa Kenya na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yule ambaye alimpata alimpeleka hospitalini, wakisema kuwa kuna vile alikuwa mgonjwa mgonjwa hivi.
Na alipatikana tu akiwa stranded tu.
Unanielewa? Sasa hapo ndo sasa sijui alipatikana katika mazingira gani.
Kwa hivyo wao wanasema kwamba yuko alipatikana tu kwamba ako mahali tu. Anarandaranda tu yani. Wanasema akiwa weak.
Akiwa weak. We huu mwanadada, we huu unamjua vipi?
Mimi of course mimi namjulia tu online kwa hizo stories za ni kama hawa mabloggers kama
Ikumbukwe ya kuwa pia ni mwanahabari ambaye amehitimu. Wakati fulani alikuwa anaandikia Standard Media.
mimi nimemjua wakati anafanya hizo blog, hizo stories za blogging, za stories.
Naam.
Sana sana tuite kama akina itwaje mwamba ambao kama akina Nyakundi.
Nyakundi huyo. Naam.
Mimi nilimjulia hiyo time, nimemjua hizo time akifanya hizo stories, and then wakati nimemfuatilia zaidi ni hiyo wakati nimejua ya kwamba amehepa, ndo nikawa nataka, niko na ari sana nijue vizuri zaidi, ndo nikajua kwamba ni mwandishi pia.
Mimi unajua alikuwa mshikaji wangu sana.
Rafiki yako?
Kuna wakati fulani niliwaipoteza account fulani ya Facebook. Sasa ndio nikafungua hii nyingine. Kuna video nilikuwa nimeposti, lakini ile video ni kama ilienda kinyume na sheria ambazo zimewekwa na watu wa Facebook, wakina Zuckerberg, wenyeji.
Oh, Facebook,
Sasa ile account ikafanya nini? Ikaenda Al Jazeera. Sasa ikabidi sana nifungue nyingine. Sasa hapo ndo mara tulipoteleana.
Oh, nice.
Lakini hapo mwanzoni tulikuwa washikaji sana, hata kwa posti zangu alikuwa amesheheni. Alikuwa amefika mara nyingi, alikuwa anafika pale na kukomenta. Alikuwa best yangu sana.
Oh, nice, nice, nice.
Na zile enzi alikuwa anapigania boy child.
Mtoto wa kijana.
Akiandika chochote anamsifia mtoto wa, alikuwa anamfagiria, alikuwa anafagiria wanaume sana.
Mvulana. Mvulana.
Unanielewa? Sasa yeye alikuwa ni kama president of the boy child.
Wow.
Unaona?
Yeah.
Alafu baadaye akatoka kwa hiyo, kwa ajili hiyo issue ya yeye kupigania boy child, ilimpa wafuasi kadha wa kadha. Wanaume walikuwa wanamsifia, walikuwa wanampa sifa kedekede.
Of course.
Lakini baadaye akashift, akatoka kwenye reli. Unanielewa?
Akatoka kufocus huku kwa wavulana.
Akatoka kwenye reli akaamua akakwea pipa. Sasa ile hali ya kukwea pipa sasa inamaanisha kuwa amepanda dau.
Amepanda dau sasa.
Sasa akaanza kufocus sasa kuwachamba wanasiasa, unaona.
Lazima focus na vitu vingine sasa. Aha.
Na unajua pia aliwahi mpigia debe sana ama kumkampenia Rais William Ruto.
Oh, alikuwa msee wake pia blogger wake pia kimpango.
Alikuwa mtu wa William Ruto kimpango. Hata wakina Sudi walikuwa wanampatia mchongo, mihela, unaona. Alafu baadaye inaonekana kuwa wale watu wa UDA pia wakamtoka. Sasa ile hali ya kutokwa na watu wa UDA, akacharuka, akaanza kuwarushia madongo, kuwapiga vijembe, anawapiga vijembe kila kukicha.
Oh, akaanza kuwapiga sasa. Kwa sababu labda ulinigeuka sasa, acha sasa tuende draw sisi wote.
Naam. Sasa wakati fulani Sudi alikuwa anamuita anamwambia, "Wewe tulia, tutakutafutia kazi hivi, tutakupanga hivi." Unajua wakati alikuwa hiyo side ya UDA, watu wa ODM walikuwa
Pia walikuwa wanapata noma sana.
wanarushiwa makombora.
Kwa sababu sasa kwa huku sasa anarusha kule.
Kuna wakati fulani aliwahi dai ya kuwa waziri wa Treasury saa hii anaitwa Mbadi. Aliwahi mtongoza pale, akaenda akachukua pesa kwa choo.
Aha.
Walipigana mautu pale ndani ya choo. Unaona?
Sherehe hiyo ilifanyika chooni.
Aliweka wazi hivyo. Akasema pia jamaa fulani anaitwa Osiany. Osiany pia aliwahi kuwa naibu waziri I think katika serikali ya Uhuru Kenyatta.
Akasema pia kwamba kuna deal fulani alikuwa anapiga na huyo mwamba.
Akasema huyo pia walipigana mautu, walipigana mautu pia. Akasema baada ya jamaa kumpiga mautu akamtoka zile enzi za COVID. Unaona? Sasa amekuwa akipeana lawama kibao. Unaona? Ama boyfriend wake, ama akiingia kwenye mahusiano na mtu fulani alafu huyo mtu amtoke, huyo pia anafanya anarushiwa madongo.
Anamweka anaweka wazi. Kwa hivyo ukiingia naye mahusiano usimwache.
Ni kivumbi na jasho mzee.
Usimwache. Ukimwacha tutakuweka kwingine duniani.
Yeah, so kabisa. So unajua kuna wengine walikuwa wanasema kuwa hiyo hali saa yeye kumtusi ama kumvamia mtu yoyote ambaye amekutana na yeye inamaanisha kuwa somebody might take advantage of that situation and harm her. Unanielewa? Tuseme kwa mfano kama saa hii anaweza sema her life is in danger, wale ambao wamewahi watusi
Mwanza kuwa mmoja wao alihusika.
wanaweza mtafuta na wamuumize. Unaona? Kwa ajili unajua huwezi sema kuwa huyu demu, hata kama unajua huwezi sema ati huyu demu, huyu ni demu wa rais na anatarajia mtoto wa rais.
Of course,
Unanielewa? Na anaweka wazi hivyo.
Na yaleta evidence pia mapicha nini na nini.
Okay, anapeana zile words ambazo ni convincing. Kizungu pia anaporomosha mzee.
Nakubali convincing.
Maneno magumu.
Najua hiyo itakuuma, najua umejiuma lakini fresh hivyo hivyo.
I say. Akiongea tu aya ya kwanza hivi mzee, unakesha kimawazo, unakesha.
Aha. Unajua. Alafu hiyo atoa maneno kabisa live.
Sana cheche za maneno ni mpyoro sana.
Inaweza kuwa, lakini inaweza kuwa pia, inaweza kuwa wajua pia kuna watu ambao hawapendi pia siri zao zikitoka tu ovyo ovyo. Na of course pia hizi kazi zetu siku hizi unajua haziko, kama wewe ni mtu wa kuchimba chimba hizi vitu mara mingi huko safe sana. Kuna baadhi ya watu ambao hawataki stori zao zifichuke. Ama pia inaweza kuwa pia alikuwa kwa mahusiano mengine pia huwezi jua, ambao sasa huyu mwamba akajua, anaweza kuwa pia alikuwa sana evidence kabisa, akamwambia wewe sasa wewe nitakufichua tena, hata wewe nitakuweka wazi. Sasa inaweza kuwa ndio vitu kama hivyo vina happen, lakini huwezi elewa. Lakini kwa Mpyoro nadhani ndio inamcost pia.
Inamcost.
Inakucost, itakugharimu sana, itakugharimu sana kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawapendi, yaani akijua tu tayari una evidence yake, ako radhi tu yani akumalize mwanzo kabla hujalipuka. Kwa hiyo inaweza kuwa, kwa sababu unajua sasa ukitaja vitu kama hivyo, unajua familia nyingi zinaleta noma, zinayumba. Familia zinayumba kwamba bana ukirudi home, kumbe wewe ulikuwa na nani, nimeona kwa mitandao.
Naam. Mlikuwa na huko chooni mnapigana mautu.
Nimeona wewe ulikuwa na huko chooni. Unaelewa? Hiyo ni aibu kubwa sana. Familia, marafiki.
Unajua hao ni watu wako na marafiki, wako na familia. Muhusika Aoko alikuwa anadai ya kuwa Soipan Tuya alikuwa mjamzito na muhusika mkuu ni Dingi. Sasa Dingi hatuwezi mtaja jina kwenye hii podi, inabidi sasa tufanye nini?
Mwenye nchi.
Tuweke akiba, tubane jina lake,
Ama tutumie majina ni tafsiri ama ndo nini?
majina majazi.
Majazi.
Ndio kwa maana nasema anaitwa Dingi.
Dingi. Mdosi fulani.
Mdosi fulani na Bakhresa.
Aha. Bakresa. Ndio maana.
Bakhresa wa nchi. Sasa akaanza kusema kuwa Bakhresa Alikuwa na uhusiano na nani? Soipan.
Na Soipan.
Akamweka mimba, sawa. Na unajua mtu kama yuko na mimba, mimba huwa ni kitu haifichiki.
Mimba haifichiki.
Mimba ni kama siri ambayo already imeshavuja.
Yani ishavujika tayari. Yani huwezi hata ujifiche mwezi wa kwanza, lazima tu.
Naam. Ben Pol aliwaimba kwenye song fulani, walikuwa ameimba nyimbo fulani yeye na Darasa inaitwa Show Off. Anasema siri so siri tena, mambo hadharani. Sasa ndio kama mimba pia haifichiki, sawa.
Ndio hiyo mimba sasa.
Sasa huyo demu anaitwaje? Huyo Soipan Tuya, huyo yuko katika docket ya ulinzi. Tungekuwa tuna expect tuone kama
Tayari amejaa hivi.
amejaajaa, lakini yuko tu flat
Lakini tujaona picha zake za latest, lakini unajua hawa maniga wanajificha sana.
ile, Ama kuna vile.
Inaweza kuwa kuna vile, inaweza kuwa ni ukweli ama uongo, lakini sasa unajua hatuoni hizo picha zake. Unajua siku hizi acha nikwambie, madada wakipata wakijaa. Wakati madada wamejazwa.
Na yule nani kwa nini hajaficha?
Nani?
Huyu yule senator Orobo, sijui anaitwa huyu senator anaitwa nani?
Lakini sasa
Kutoka Kisii, ni nominated.
sijui.
Warioba, sijui Warioba,
Oh, lakini wajua yeye hafichi kwa sababu yeye labda ni yake, ni ya kweli, ni ya mtu inajulikana kwamba si haijasemekana, ni halali, ni halali.
Ni halali, ni ile halali.
Lakini hii ambayo labda hata ishajulikana inabidi ajaribu mbinu pia za kuificha, kwa sababu unajua madada mengi wakijaa mara mingi, baadhi si wote, kuna wenye hawawezi kuonyesha. Kwanza hizi za wiziwizi hizi hawezi kuonyesha, anaposti picha lakini picha yenye alipiga picha kama hata last month, last nini ya posti, wewe unajuaje ni latest? Unaelewa? Ila pia inaweza kuwa pia labda ni figisu figisu. Hatari.
Mzee. Hizo na tishi, unasema ni figisu, figisu.
Figisu figisu. Na sio firigisi.
Sio firigisi.
Sio firigisi. Inaweza kuwa tu ni tetesi tu lakini but huwezi jua, lakini mara mingi ma blogger wakifanya wengi wana ushahidi.
Nikuulize, unadhani nini inaweza kuwa ni athari za kutoa habari kama hizo, kuvujisha habari za watu? Kama huyu kaka anaitwa shangazi wa kimataifa kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Mambe Kimambi.
Oh, Mambe Kimambi.
Ni Mambe Mange.
Mange Kimambi, Mange Kimambi.
Anaitwa Mange Kimambi.
Mimi I think unasema
Athari za kuvujisha siri za watu
nini athari? Athari ni hizo kwamba mwanzo hauko safe.
au ukosefu.
Hauko safe, hauko salama kule nje kwa sababu unajua kuna watu hivyo nimekuambia, kuna watu hawapendi yani utoe siri kwa sababu kuna mahali of course ukitoa, for instance ukitoa siri kama hiyo,
No.
siri kama hiyo inaweza tenda waweza kuwa kuna tenda fulani, hizo deals ma endorsement, waweza kosa endorsement na tenda kwa sababu hizo, kama ni mtu ambaye yuko kwenye limelight, na sometimes unaweza kuja hata kupoteza familia. Kuna familia haziwezi elewa, kuna labda mke wako hakuelewi, mzee wako hakuelewi, unaelewa?
No.
So me I think athari ni hizo kama za kuuawa, kutekwa nyara, vitu kama hivyo. Watu wanatekwa nyara, wanaambiwa bwana, inabidi ufute hizo story na inabidi usiifanye usinizungumzie kitu kama hicho tena, unaelewa? Ama labda msee anasikia kwamba umetumiwa habari. Unajua kuna watu ambao wakifichua si noma, lakini kuna mtu anajua imefikia Fazul.
No.
Fazul akipata hiyo habari yangu noma. Na umesikia nimeletwa hizo habari. So mara mingi weza tekwa nyara, ukatishiwa, ukamalizwa pia. Kuna blogger ule, kama kuna blogger fulani Nyeri. Si Nyeri, Meru.
Aha.
Kulikuwa kuna tetesi ni Tharaka, kulikuwa kuna tetesi kwamba alimalizwa kwa sababu kulikuwa kuna tetesi kwamba huyu mbunge ni gavana, ugavana wa kike.
Meru ama Tharaka Nithi. Alimaliza. Alikuwa anavujisha siri za nani, Mwangaza Kawira.
Nakumbuka kulikuwa kuna tetesi kwamba sijui bado kesi haijabainika kama ni kweli ama sio kweli, lakini pia iko kotini, lakini ni baadhi ni maneno ambayo wanasema, lakini kama linasemwa pia weza kuwa linasemwa na linafanyika kwa watu, na kama halipo lipo njiani kwa labda kwa baadhi ambao wanafanya vitu kama hivyo.
Naam. Naam. Lisemwalo lipo mzee.
So unaona, hebu niambie jamaa kama wao alienda hivyo, na kama ni kweli, je, hebu niambie kama ni kweli alienda kwa sababu hiyo kitu, unanielewa? Ndio ni kazi yako, lakini pia inaweza kumoda. Kwa hivyo mimi nadhani kuna watu ambao wako na wanafanya mambo maovu na hawataki yatambulike. Kwa hivyo ni makini tu, ni umakini, kwa sababu unakumbuka hata nani akifichua siri za aitwa nani huyu mbunge wa Nyali huyu?
Muhammad Ali.
Aha. Nakumbuka wakati wake akifichua zile video zile Jicho Pevu, yeye mwenyewe akihojiwa alikuwa akisema kwamba alikuwa wakati anaiachilia yeye na timu yake walikuwa wako mbali sana.
Jicho pevu.
Wanajificha mwanzo, wanaweza chukua muda hata mwezi, hapatikani, ameenda, yani hayuko kwao, hayuko mtaa, hata labda kwa nje ya nchi, unaelewa?
Ameenda mafichoni.
Na haina raha sometimes, kwa sababu sasa utaishiishi kama mwizi kwamba hutaki watu wajue, Utavaa miwani, makofia, hutaki watu wajue mimi nimeingia huu mtaa, unaelewa?
Kujificha ficha tu.
Kwa hivyo athari ni kama hizo kwamba privacy inabidi iwe ni zaidi, hauwezi tangamana na watu kama kawaida, huwezi tembea peke yako, waelewa? Mpaka uwe makini.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu faragha ya watu, sio?
Makini. Mimi nadhani ni muhimu pia kuheshimu faragha, lakini wale ambao wanaendelea kufanya hizo kazi, waweza kuwa kuna watu wanapenda sana. Endeleeni, lakini kuweni makini sana, kwa sababu hujui siku yako na hujui ni nani ambaye huenda kuvujisha hizo siri. Kuna watu hawataki kujua. Kuna watu hawataki kujua. Ila mimi nadhani ingekuwa kuna uwezo wa kuvujisha hizo siri bila watu kujua wewe ni nani ambao unavujisha hizo siri. Sometimes ni muhimu. Kitu kivoice over tu na kivideo fulani alafu kipeji fulani hata hujui ni nani. Of course though, shida siku hizi kuna of course kupata hizo story, kuna mtu atakutumia hiyo story hivyo hivyo na atakukamata tu. Watu pia ni wajanja. Cha muhimu kuwa tu makini tu. Kuna mtu utajifanya tu hata hujulikani ni unknown si.
Umeshawahi tumia story kama hizo?
Nyingi. Kibao brother. Mimi basi ningetaka kuvujisha. Acha niwaambie, ningetaka kuvujisha siri zenu baadhi. Na siri nyingi, ona kama huu mtambo mara mingi kuna time na siri, siri kibeo bro.
No.
Nyingi bro, una siri nyingi sana. Ndio maana hata huwa nawaambia watu wafurahie sana, mimi sio mlevi. Ila siku moja wanikamate tu wanipe pombe.
Ha?
Wanilazimishe mvinyo.
Huwa anasema kuna watu wawili ambao huwa hawana siri, mtoto mchanga na mlevi.
Na mlevi. Ndio nasema ukweli, mkinikamata mnilazimishe sijui mnipatie hizo mizinga kama miwili hivi au mzinga moja nimalize.
Naam.
Basi inaweza kuwa Malindi nusu inaweza chomeka. Malindi nusu inachomeka. Nusu nusu hivi inachomeka hivi. Zidi noma, siri nyingi sana. Kwa hiyo tumewatunzia siri nyingi na tunawapenda. Lakini wale ambao kuna siri zidini kuzituma, watu wako na stories, kuna issues zitumeni. Tutajua vile zitawafikia wenyewe na tutarekebisha nchi. Lakini nchi imechomeka tu, lakini wacha ichomeke kwa sababu hatutaki tuende kujaribu kutengeneza nchi alafu wewe ukamalizwa. Uelewa?
Naam.
Makini. Makinika.
Kuna CCTV ama video za kamera fiche na ni kutoka kule maeneo ya Eastleigh.
Isli, ha.
Yeah. So inaaminika kuwa yule kijakazi ni Mganda, anatoka nchini Uganda, nchi jirani, na muhusika mkuu pia ni Mganda, yule ambaye alimpiga yule mwanadada.
Okay.
So inaonekana kuwa huyu mwanadada ama kijakazi, in fact nafaa aitwe kitwana, kwa ajili kijakazi ni mwanaume ambaye anafanya nini?
Kitwana.
Ni kama maid.
Kazi. Mwanaume maid. Mwanamke ni kitwana.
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 Lakini sasa huwa tunasema tu kijakazi kurahisisha maneno, unaelewa? Sasa huyu kijakazi ama dada wa nyumba huyu, housemaid ama house girl, alielewana na huyu Mganda mwenzake, sawa. Sasa baadaye yule Mganda akaja, huyu mwanadada akamfungulia
Mlango.
mlango, aliingia tu hivi, yule dada mwenye nyumba akamfikia na nyundo,
Tayari yani alipoingia tu.
akamfinya chini, tap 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 tap, akamgwagwa akamgwagwa, akamuibia.
Bang! Sio kama amelala pale chini.
Yes, ameiba gold chains, mihela in terms of dollars, alafu wakasepa na kijiji yeye pamoja na yule mwanadada.
Bila kujua kwamba kuna uwepo, kuna CCTV.
Yeah, CCTV. Unaona huo unyama. Sasa watu wanajaribu kusema kuwa kile ambacho baadhi ya Wakenya huwa wanakosea ni kuwaajiri wageni.
Najua na wengi wanawaajiri kupitia njia ambayo sio sahihi kwamba
Unajua wale wageni huwa wanapeana cheap labor. Unanielewa? Mganda anaweza amua hata umpe kitu kama 5K hivi ama 6K per month.
wewe unaona umeangukia jackpot.
Umeanguka jackpot, kumbe umeangukiwa.
Kumbe wewe ndio umeangukia na jackpot ile jagi sasa. Kwa sababu mara mingi tunafikiria unajua Mkenya nitamlipa 10,000 na hapa kuna mtu 5,000.
Unaelewa? Yes.
Na wao wanafanya kazi kama punda, alafu haezi enda, haezi nisumbua kwa sababu haezi sema amekasirika ataenda leo. Bado ni safari ndefu. So tunabidi tutumie hiyo cheap labor hiyo sasa.
Sasa unajua yule dem amehepa, muhusika mkuu pia amefanya nini? Amehepa. Sijui ni kama ameshafika Uganda tayari.
Inaweza kuwa ameshafika.
Aweza kuwa alifika na of course akifanya hilo tendo la jua alikuwa amejipanga. Of course lazima amejipanga.
Oh.
Unajua hawezi fanya tu kitu kama hicho kwamba amekugonga akabaki hapo, lazima amejipanga. Ama labda walivamia kwamba, lakini ule demu ameenda, ule alipigwa nyundo.
Ah, walikuwa wanasema ati amefariki, lakini si ukweli.
Hajafariki.
Yuko katika hali mbaya sana hospitalini.
Oh, so unaona sasa inaweza kuwa ule demu hakujua mwanzo kuna CCTV, alafu alimvamia, wakamvamia labda na kunde wamejipanga. Kamvamia akamuibia hela, na labda ilikuwa nia ni kumaliza, labda inaweza kuwa nia ilikuwa, kama nia ilikuwa ni kumaliza, inaweza kuwa alimvamia amalize na amuibie, alafu aende arudi labda hata mahali anafanya kazi labda, ama aende atafute mahali pengine na hamtajua kwa sababu ni mgeni. Pili, inaweza kuwa alifanya hilo tendo alafu amalize na asepe, ama amekisha amemfanyia kitu ambacho haizi amuka haraka, alafu achukue gari asepe. Kwani masaa mangapi kufika Uganda hapo? Haimalizi hata haimalizi 10 hours.
Lakini but I think lengo lao kule ilikuwa ni kuchukua pesa na gold chain.
Na gold chain. So siku lazima kama ameingia na nyundo tayari na amekuja tayari ameingia ameanza kukupiga nyundo.
Si kuua ama
Hiyo ndio ilikuwa ni yake, kwamba alikuwa amesota akajua huyu mtu huyu na hapa kuna dhahabu na nini na nini.
Huyo.
Naweza kuwa pia ni ushawishi, ama inaweza kuwa ni demu ambaye amekuwa amezoea, ni mkora tu. So yeye kazi yake inakuwa tu ni kupiga rada rada nini, akisha notice hapa ni pazuri, anajua wewe unaelewa. Na ni vitu vime happen. Wanadada wengi wameajiriwa kwa matajiri, anakuja anakutai mpaka unamtrust kabisa, alafu wewe unasafiri, ukirudi amesafiri, lakini ukiangalia nyumba yako bwana, ashabeba kila kitu, unaelewa.
Cases kama hizo pia ziko huku sehemu za Malindi.
Sijasikia sana sana, lakini zipo mara mingi unakuta ni kama labda za maboyfriend, unakuta una demu wako alihepa na vitu vyako, unaona.
Oh, kuna ile umeshawaisikia?
Nimesikia hizo cases. Nimesikia hiyo kesi kama hiyo.
Hiyo ilikuwaje?
Ilikuwa kesi kama hiyo kwamba jamaa ameenda kupiga deal na nini, amepata mtoto nini na nini fresh, kaja akamweka nyumba fresh, wakawa wanapiga nini na nini mpaka amezoea nini, unaelewa, mpaka akampa funguo moja, mpaka unabaki naye unaacha, unaenda kazi zako. Mambo kurudi.